Musa, hebu angalia alipotoka naye mbali. Kabisa nikwambie kitu dogo. Umeona Kanaani ile pale na wengi. Fungua ardhi, ingia. Huyo ni baba. Ingekuwa ni mwana, angesema mwanangu umefanya kazi kubwa. Twende Kanaani. Huyo sio baba. Na baba anaandaa mtoto, analeta uzembe, anakupiga. Kuna watu mmepigwa sio na shetani. Kuna watu mmeletewa vitu vigumu kwenye maisha yenu, sio shetani. Kwa sababu tulishahamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Sikatai, shetani anaweza akaleta namna nyingi, lakini unaomba sana. Kuna namna Mungu anakwambia hili ni la shetani, na kuna wengine utakuwa kujua hili ni la Mungu ananipitisha. Sikiliza, wengine wanapitia kwenye shida, ila sisi tunapitia kwenye maandalizi katika jina la Yesu aliye hai. Wengine wanapitia changamoto, sisi tunapitia maandalizi. Nimetumwa na Bwana nikwambie, hauna shida wewe, ila unaandaliwa akuja kuwa bora baadaye. Hayo unayoyaona hayo sio matatizo, ni kitambo kidogo. Bwana anakuandaa akuja kuwa bora baadaye. Usipopita hapo utawafundisha nini wajao? Lazima ukanyage maji, alafu utawaambia hapo msipite, utazama. Wewe utaniambiaje? Utanifundishaje kuendesha ndege na hujawahi kuendesha? Sasa jifanye unaendesha kwa Roho Mtakatifu, umeshapaa alafu Roho akakata. Wewe niweke msingi wa mwisho hapa alafu tuende. Acha nimalize hapa. Baba anaandaa mtoto. Sasa wewe unaandaliwa na babako mbinguni. Ikiwa babako hakuna wakati anaweza akakuchapa. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, Mungu hajaribiwi wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Nataka tamani nikwambie hivi, muelewe baba sana. Kuna wakati anakuambia kama mtoto, anakuambia tingia ndani sikuchapi. Na unajua umeiba. Na wewe mtoto unaingia ndani kweli. Muelewe baba vizuri. Anakuambia hivi, mimi simjaribu mtu wala mimi mwenyewe sijaribiwi. Ila wewe unajaribiwa na tamaa zako. Na ni kweli hajaribu mtu, ila anaambia wewe shetani, gusa kila kitu ila usiguse uhai wake. Nani kamjaribu hapo? Nisikilize, Mungu kweli hamjaribu mtu, ila elewa baba anaambia wana wa Israeli, nendeni Kanaani, ile nchi imejaa asali na maziwa. Wewe una akili wewe? Ni maziwa gani unayapata bila kufuga? Eh? Ni maziwa gani unayapata bila kufuga? Wewe ni asali gani utaipata pasipo kutundika mizinga, usubiri nyuki waingie miezi 9, waanze kuzalisha mwaka mzima, alafu ndo upate asali? Ni baba. Kama anakuleta hivi, mwanangu, niko na wewe. My God, Mungu akanifundisha kitu. Tai huwa anajenga nyumba yake kwenye maporomoko makali ya maji, ambaye nyoka na vitu vingine hauwezi kufika kule. Lakini akiwa anajenga lile, anazungushia miba, alafu anazungusha na manyoya. Wakati wale watoto wanaanza kukua, anaona hawa wakizoea huko ndani. Lengo la kuweka ile miba, wakianza kukua iwachome ili watoke wajue kujitafutia. Alafu baada ya wengine wanakaza, anapuliza yale manyoya. Ni sawa sawa na umelala kwenye godoro tulitoe, ulale kwenye sakafu, utaona difference of usingizi. Unaelewa? Sasa ile miba inapowachoma wanataka kutoka. Sasa wanapong'ang'ana vile, tai anawachukua watoto wake. Nisikilize, ni watoto wa kuzaa, wa kutotoa. Ni watoto aliowatotoa mwenyewe. Alafu anapaa nao juu sana. Alafu anawaacha. Unaweza ukahisi ni baba mbaya au mzazi mbaya, lakini matokeo yatakuonyesha huyu ni baba bora. Matokeo yatakuonyesha huyu ni baba mzuri. Baada ya kupaa juu, alafu anawaachia tai, wanaanza kuhangaika kupaa. Wanaona kama mama ametutelekeza, anaona kama baba ametutupa, wanaona kama mama hatupendi leo, wanaona kama yuko mbali na sisi. Lakini lengo lao, lengo la mzazi yule tai ni kumjenga mtoto wake aweze kupaa kama yeye, aweze kuruka mbali kama yeye, aweze kufikiri kama baba yake, aweze kutafuta kama baba yake. Ndio maana anasema hivi, iweni watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu. Hakuna mambo Mungu anakufanyia, anatamani ufikie hata level yake kidogo. Jamani, haleluya! Wanapopaa juu wanaanza kuhangaika, akana
Amani. Haleluya! Kuna wakati Bwana anakupitisha ni kana kwamba unaona uko peke yako, ni kana kwamba unaona amekuacha. Mungu hajakuacha, anakuandaa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana anakuandaa kwa vizazi 10 mbeleni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye.
Naona kama msingi unanoga, ngoja nitoke basi. Haya, nikupe kichwa cha somo. Sasa ngoja nimalize cha mwisho. Malize msingi wa mwisho. Wakati nasoma ni maandiko ya kawaida, ila nikawa najifunza kwa tofauti sana. Ndio maana nikasema kweli Mungu anaposema maandiko au wachungaji au watu, unaweza ukaliona la kawaida, lakini kesho likawa la tofauti. Niliposoma Yeremia sura 29:11, huu ni msingi. Kwa hiyo acha space pale, andika jina langu tu. Anasema hivi, mawazo ninayowazia ninyi. Hebu lisome, labda naweza nikalisoma hapa. Ni kama tunaomba tu nalitaja, alafu kumbe kuna vipande vinaruka. Mimi nimelisoma ile neno, kuna kipande sija kukiona. Kwa nilipokuja kutulia ndo nikakielewa. Hebu soma Yeremia 29:11 tumalize na msingi kidogo.
Okay. Yeremia 29 wa 11. Biblia inasema maana kulitimiza neno langu jema kwenu. Okay. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Tosha. Hilo neno nilikuwa sikuliona kwa muda mrefu. Anasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani. Alafu anasema, sijui kama kuna koma hapo, alafu wala si ya mabaya. Kumbe nikafundishwa, nikajifunza. Anasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Manake Mungu alishajiwekea, alishajizuilia kwanza. Kuna watu wanaweza wakafikiri ni mabaya, lakini sio ya mabaya, ni ya amani. Kumbe Mungu anaweza akakupitisha mahali watu wanavyoona, wewe unavyoona ni kama mabaya, lakini kumbe ndo unaandaliwa kuja kuwa bora baadaye. Baadaye ndo unaweza ukaona kumbe nilipopita pale ilikuwa ni sahihi. Ni mwanajeshi gani ambaye huwa akitoka sijui masomoni au namna yoyote ile alivyosoma, alafu anaenda moja kwa moja vitani? Kuna mazingira anapita, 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 akisha qualify ndo anaitwa mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani. Nataka nikutie moyo kidogo hapa, sikutii moyo, acha nikwambie ukweli. Kuna mambo unapitia sio mabaya, sio mabaya, ila machoni pako na machoni pa watu yanaonekana kama mabaya, lakini ni mema. Subiri, utaona kwa muda kidogo. Usichoke hapo ulipo, endelea kusogea mbele zaidi, alafu utaona kwamba ilikuwa sio mabaya, ilikuwa ni unaandaliwa kuwa mtu mzuri. Usingepigwa, kuna wakati ungefeli, kuna wakati usingeandaliwa vizuri, mwalimu wako ungepoteza. Kuna baadhi ya vitu ungepoteza qualification. Naona muda umekimbia, naomba nisikae hapa, ila nikwambie kitu. Kuna vitu Bwana anakufanyia, kuna vitu Mungu anakutengenezea mazingira yanaonekana kama ni mabaya kwako, lakini ni mema katika jina la Yesu. Tulia kwa jina la Yesu, vumilia. Naomba nimalize hapa, naona muda umeshakimbia sasa. Andika kitabu ya Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Utagusa kidogo alafu utasimama. Nafunga na Biblia, nisije nikatumia kikaratasi. Yakobo, nisomee Yakobo 1:12, nikupe kichwa cha somo alafu tuondoke. Yakobo 1:12. Hajafika.
Neno la Bwana linasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukabiliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao.
Biblia inasema heri mtu astahimilie majaribu. Achana na majaribu leo. Wanakuambia Mungu anasema mjaribu mtu, bali mtu ajaribiwa na tamaa zake mwenyewe, naye dhambi kimsingi yote hayo. Mungu amjaribu mtu, ni kweli. Toa majaribu pale, unaweza kuhisi ni majaribu sawa, ila weka mambo.
Kwenye yale majaribu weka mambo, weka vitu. Heri mtu astahimilie mambo, heri mtu astahimilie mazingira, kwa sababu akisha kukubaliwa atapata taji ya uzima. Nisikilize, wewe unayefanya kazi ya Mungu, wasikwambie eti hamlipwi, mtalipwa kwa jina la Yesu. Mungu analipa kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, yaani haya duniani sio malipo, haya ni haki yetu. Tofautisha kati ya malipo na haki yako. Sio Mungu kanilipa kanipa nyumba, sio wewe hujalipwa, umepewa haki yako. Hiyo ni haki yako. Malipo utalipwa taji ya uzima. Luka sura ya 14:18 anasema hivi, hao hawana cha kukulipa ila utalipwa katika siku ya ufufuo wenye haki. Mungu atakulipa katika jina la Yesu. Endelea kukoma hivyo hivyo, Mungu atakulipa. Haya, andika kichwa cha somo sasa: nguvu ya kustahimili mambo. Nguvu ya kustahimili. Unaweza ukaishia hata hapo. Nguvu ya kustahimili. Leo natamani Mungu aachilie nguvu ya kustahimili mambo. Kuna watu wengine kwenye maandalizi tu wanashindwa, wanaanguka chini, wanashindwa kustahimili vitu. Ni kweli wanakata tamaa na kuanguka na kuondoka. Kuanguka sio issue, issue ni kuendelea. Siku moja nikajitengenezea inaitwa philosophy changu chenyewe, nikajitungia na Kiingereza pasipo kuuliza kwenye ChatGPT, nikajitungia tu nikasema my God, my God. Nikasema hivi, failure is not a failure. Kama unajua Kiingereza tulia, hili ni neno la Bwana. Tulia. Chana na kunirekebisha. Subiri nikwambie vitu. Failure is not a failure, but failure is a beginning of new project. Huwezi nielewa hapo. Ukitafsiri utaharibu. Wewe beba hivyo hivyo. Sawa? Failure is not a failure, but failure is a beginning of new project. Yaani sikiliza, kuanguka sio issue. Unaweza ukaanguka hata mara 100, lakini kuinuka na kuendelea mbele ndio kitu kibora zaidi. Elia wewe alichoka akataka kufa, lakini akasimama tena akatiwa nguvu. Sikiliza, Yesu mwenyewe alichoka kuna wakati, lakini akasimama akamaliza. Nataka nimalize hapa nisiongee mno, lakini ninachotamani leo uondoke ukiwa na nguvu ya kustahimili vitu, ili ujue, ili hata kama, nisikilize, hata kama ni jambo la shetani, hata kama ni jambo la Mungu, tunatakiwa kuwa tunastahimili vitu katika jina la Yesu aliye hai. Na kama sijamaliza hapa, kuna wengine mtapata hizo nguvu, wengine kuna mambo mnapitia leo leo, utajisikia amani ndani yako ya kwamba acha, ni kitambo kidogo tu hapa nitapita. Unavyozidi kustahimili mambo, anasema heri wale watakaostahimili, kwa sababu wakisha kukubaliwa watapokea kibali katika jina la Yesu aliye hai. Iko kibali akitakupeleka mbali, kwa sababu ulistahimili, ulivumilia, ulingojea, ulivumilia, lazima utapokea kibali katika jina la Yesu aliye hai. Na Bwana leo achilie hiyo nguvu ya kustahimili mambo kwenye maisha yako. Ninajua watu wenye huduma kuna mambo mengi mnapitia, lakini Bwana achilie nguvu ya kustahimili mambo, na baada ya hapo kisha qualify utapokea kibali. Hicho kibali Bwana atakupea kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima ustahimili. Yupo mwamba mmoja kwenye Biblia anaitwa Yesu Kristo. Alipozaliwa, misheni yake ilikuja kuwa kutukomboa mimi na wewe. Na baada ya hapo, nisikilize kwa kidogo, ni Mungu mwenyewe alikuja kwa maana ya pili tena. Alipofika alivumilia. Na vile unasemwaga wewe unakata tamaa, Yesu alisema